When they come to court.
Tea farmers now have a reason to smile after the Kenya Tea Development Agency, KTDA, announced an increase in monthly payments. KTDA National Chairman Enos Njeru announced that starting 5th January, tea farmers are set to receive an increase of between 1 and 4 shillings per kilogram. Now, according to Njeru, the move is meant to cushion tea farmers who are struggling due to economic hard times and high cost of living. He says that factories in Kirinyaga, Embu, Nyeri and Kiambu will now pay farmers 25 shillings per kilogram, up from 21 shillings, while factories in the West Rift will pay farmers 23 shillings, up from 21 shillings. The money is meant to assist farmers in paying for school fees for their children ahead of schools reopening.
Factory directors wamechukulia haya mambo na wakaipea kipaumbele kuona ya kwamba most of the factories wako na value addition, na mojawapo tumeonelea most of the factory wana install orthodox machine ambazo tumeona na pia watu wengine wamewitness during the previous years bonus payment, zile factory zilikuwa na orthodox lines wameuza ama wamelipa wakulima wao pesa mzuri. Na nihimize directors wetu ambao tuko nao ambao wameanzia huo mradi waendelee kufanya, na pia tutie bidii katika kumarket our products ama our teas to their known destinations. Wiki hii wakulima watapata pesa ya mwezi ikiwa na ongezeko la kati ya shilingi 1 na shilingi 4, na kati ya zones ambazo zimeapprove kulipa mkulima na shilingi 25 kwa mwezi, mojawapo ni hii ya Embu, ya pili ni Kirinyaga, kuna Nyeri, Kiambu na Murang'a, na wengine pia na huko upande wa West nao wameangalia vile wataongezea, wengine wameongezea na shilingi 2 ikafika 23. Niseme ya kwamba mkulima tutaendelea kumlipa kulingana na vile kampuni yake inafanya kazi ama vile wanatia bidii na kusiaga majani yao na pia kuuza, na yale mapato wanapata, sababu kila factory inapata tofauti na ile nyingine, wakulima watapewa kulingana na their own sweat.
Right, we're taking a short commercial break.